Na chama cha Chadema tutakwenda kuitafuta haki hii mahali pengine. Leo kama taifa tungetegemea kupata wakilishi wa taifa na tuwe tumemaliza uchaguzi huu, lakini ndio kwanza kwa matokeo haya na kwa utaratibu huu wa upindishaji wa sheria za uchaguzi, tutakwenda mahakamani, tutaitafuta haki yetu mahali pengine. Ni aibu kwa taifa, ni aibu kwa taifa kwamba chama kimoja kinataka kutafuta na kumpitisha mgombea wa chama kingine cha upinzani. Haiwezekani na haikubaliki. Spika amevunja kanuni za bunge, sheria hazikuheshimiwa, ubabe umetumika. Sisi kwetu ni sehemu ya mchakato wa demokrasia. Tutaendelea kuitafuta haki yetu. Nafasi mbili za ubunge wa Afrika Mashariki, wapendwa wasipende, za Chadema. Tutakaa, tutashauriana. Hawawezi kueleza sababu za msingi za kuwakataa wagombea wetu, kwa sababu wagombea wetu wana sifa, lakini kwa sababu ni mkakati wa CCM, ni mkakati wa kiserikali, na tunajua rais anahusika, waziri mkuu anahusika, viongozi wa chama chao wanahusika, wanakataa wagombea wazuri, washindani wazuri wa chama chetu kwa sababu ambazo hatuzielewi. Kwa sababu ambazo hatuzielewi, kwamba kama mtu ambaye unathamini utaifa, tumeleta wagombea wazuri sana wawili ambao ni very competent, wamewapigia kura za hapana kwa sababu ulikuwa ni mkakati wa Chama cha Mapinduzi. Tunaona ni ujinga na upumbavu mtupu, lakini tunasema tutaendelea kupambana. Kama chama bado nafasi zetu mbili zipo, tutarejesha tena wagombea wengine wawili. Hao wagombea wawili tukaoleta, who knows, tunaweza tukaamua kuwarejesha hawa hawa wakatae kwa mara nyingine. Tutarejesha tena wagombea hawa hawa wakatae kwa mara nyingine, na watuambie wanatumia sheria gani kukataa wagombea wa upinzani. Wanajipaje uhalali wa kutuchagulia sisi wapinzani ni nani wao wawakilishi wetu? Huu ni ujinga, this is absurd. Hakuna demokrasia kama hii duniani ila kwa ujinga wa Chama cha Mapinduzi kama ambavyo umeuona. Kwa sababu uchaguzi huu umekuwa mjinga wa kijinga, watu wana maslahi ya taifa, wanaendekeza maslahi ya chama, na tunasema time will tell. Time will tell. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kukesha na sisi mpaka saa hizi, lakini msijali, ndio kwanza bato inaanza. Asanteni sana.